بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحديث الرابع عشر. قال: عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه المفارق للجماعة. رواه البخاري ومسلم. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu pamoja na kumwombea ziada ya sala na salam muallimu albashariya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Leo ni hadithi ya 14 katika kitabu Al-Arba'in an-Nawawiyya. Hadithi inapokewa na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume wa Allah swala na salamu zimfikie, la yahillu damu mri'in muslimin, haiwi halali kumwagwa damu ya Muislamu illa biihda thalathin, isipokuwa atakapofanya moja kati ya haya matatu. Na kwenye baadhi ya matamshi ya hadithi, la yahillu damu mri'in muslimin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, si halali kumwagwa damu ya Muislamu ambaye anashuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na mimi Muhammad ni mtume wa Allah, illa biihda thalathin, isipokuwa kwa moja kati ya mambo matatu. Atakapofanya moja kati ya haya matatu, basi damu yake itakuwa ni halali. Athayibu zani, mtu mzima mzinifu. Athayibu zani, asiyemwari mzinifu. Wanafsu binnafsi, na nafsi kwa nafsi, kwa maana muuaji. Watariku lidinihi, na yule ambaye ameiacha dini yake. Almufariqu liljamaa, aliyefarikiana na kundi la Waislamu. Hadithi ameipokea alimamu al-Bukhari na Imamu Muslim kwenye sahihi zao, pamoja na ikhtilafu kwenye baadhi ya alfadhi za hadithi hii, lakini pamoja na hizo ikhtilaf, hadithi zinazungumzia ama hadithi inazungumzia mambo matatu ambayo yanaifanya damu ya Muislamu kuwa halali kumwagwa baada ya vigezo na masharti kuzingatiwa. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye ni mpokeaji wa hadithi hii, sabaqat tarjamatuhu, tayari tarjama yake ilisha tangulia kwenye hadithi mashhur, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Hadithi hii imepokelewa na Abu Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud, na tarjama yake kwa mukhtasari tulieleza kwenye hadithi hiyo ambayo nafikiri ni hadithi ya 4 kama sijakosea, au ya 6. Ni hadithi ya ngapi? Au tumeshaisahau kabisa? Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Nafikiri ni kama hadithi ya 6 hivi, na mnaweza kurejea kwenye tarjama yake. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, hadithi inasimuliwa na Abdullah ibn Mas'ud radhi za Allah zimfikie. Qal, amesema Abdullah ibn Mas'ud, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, la yahillu damu mri'in muslimin, si halali kumwagwa damu ya Muislamu. Kwa hiyo hadithi kikubwa ambacho inakizungumzia ni heshima ya damu ya Muislamu, na kwamba damu ya Muislamu si damu ya kumwagwa ovyo ovyo, si damu ya kuchezewa, ni damu ambayo ina heshima.
Na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi ameeleza kwenye maneno mengine kwamba katika vitu ambavyo vinaipa heshima damu ya mtu ni pamoja na Uislamu wake. Qala alayhi salatu wassalam, umirtu an nuqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Nimeamrishwa nipigane na watu mpaka washuhudie kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na wakiri kwamba Muhammadi ni mtume wa Allah. Fa idha fa'alu dhalika asamu minni dimaahum, wakifanya hivyo, wakitamka kalimatu tauhid, watazihifadhi na kuzilinda damu zao. Kwa yule ambaye ameitamka kalimatu tauhid wa dakhala fil islam, hadha ma'sumu dam, huyu damu yake ni damu ambayo ina heshima, si damu ya kumwagwa. Lakini kuna baadhi ya mambo yakiyafanya, basi hapo damu yake inakuwa ni halali kumwagwa kwa utaratibu ambao umewekwa na sheria. Wa hadha amrun mujma'un alayhi dalla alayhi alkitabu was-sunnatu wal-ijma'. Na heshima ya damu ya Muislam ni jambo ambalo wanachuoni wameafikiana kwa mujibu wa dalili ndani ya Qur'an na ndani ya Sunna na ijma' za wanachuoni. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban 'azima. Suratu An-Nisa aya 93. Yoyote ambaye atamuua mu'min kwa makusudi, basi malipo yake ni kukaa katika moto wa jahannamu milele, atalaaniwa, atapata ghadhabu za Allah na ataandaliwa adhabu nzito yenye kuumiza. Kwa hiyo hii ni sehemu katika ushahidi unaonyesha kwamba damu ya Muislam ni damu ambayo ina heshima, si damu ya kuchezewa wala damu ya kumwagwa. Na katika vitu ambavyo vina heshima kubwa katika hii dunia ni pamoja na Muislamu. Mpaka Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi katika kulieleza hili aliwahi kuitazama Al-Kaaba, akaiambia, ewe Al-Kaaba, una uzuri mkubwa mno, una heshima kubwa mno, lakini heshima ya Muislamu mbele ya Allah ni kubwa zaidi kuliko heshima yako wewe Al-Kaaba. La yahillu damu mri'in muslimin, si halali kumwagwa damu ya Muislamu illa biihda thalathin, isipokuwa kwa moja kati ya haya mambo matatu. Bwana Mtume akataja jambo la kwanza. Jambo la kwanza akasema, athayibu azzani. Athayibu azzani. Athayibu nimefasiri kwa lugha ya Kiswahili, nimekosa neno fasaha zaidi, nimefasiri kwa maana mtu mzima asiyemwari, lakini muradi wa neno athayib huwa man hasala minhu nikah, ni yule ambaye alishawahi kuoa au alishawahi kuolewa kisha akafanya zinaa baada ya hapo. Haijalishi wakati anafanya zinaa yuko ndani ya ndoa ama ndoa ilishakufa, almuhim alishawahi kuoa ndoa ya halali ama alishawahi kuolewa ndoa ya halali. Huyu akifanya zinaa basi hukumu yake ni kuuawa. Huyu ndiye ambaye anaitwa athayib. Kwa hiyo athayib ni mtu ambaye alishawahi kuoa au alishawahi kuolewa katika ndoa ya kisheria, alafu akazini. Wakati amezini, madamu alishawahi kuoa, hatuangalii hivi sasa ana mke ana mume, alishaacha alishaachwa, hapana. Madamu alishawahi kuingia kwenye ndoa, huyu ndiye ambaye anaitwa athayib. Waqad ajma'a almuslimuna, na Waislamu wameafikiana ala anna haddahu an yurjama hatta yamut, kwamba hukumu ya huyu ambaye amefanya zinaa baada ya kuwa alishawahi kuoa anapigwa mawe mpaka afariki. Na hili lilifanyika wakati wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kuna watu kadhaa Walishawahi kusimamishiwa alhad, akiwemo Maiz, akiwemo mwanamke mwingine kwenye kabila la Alghamidi, almar'atu alghamidiyya. Hawa wote walikuja kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, wakakiri kwamba ya Rasulullah, asabtu haddan fatahhirni, ewe Mtume wa Allah, nimefanya dhambi la kusimamishiwa had, naomba unitahirishe. Na wote walishawahi kuwa katika maisha ya ndoa, lakini waliteleza wakaingia katika hili dhambi, wakaona hakuna namna zaidi ya kwenda kujitahirisha kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi kwa kusimamishiwa had. Mfano huyu bwana Maiz radhiallahu ta'ala anhu alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akamwambia ya Rasulullah, asabtu haddan fatahirni, ewe Mtume wa Allah, nimefanya dhambi nitahirishe. Bwana Mtume hakumsikiliza, akampuza. Akarudia tena mara ya pili, akarudia tena mara ya tatu, akarudia tena mara ya nne, mpaka akawauliza watu wake, abihi jununun, huyu bwana jamani mwenda wazimu? Maana anachokiomba si kitu cha maskhara. Wakasema hapana, hatujawahi kumjua huyu akiwa mwenda wazimu, ana akili zake timamu. Akamwamrisha mtu mmoja, hebu mnuse mdomo, inawezekana kalewa huyu. Kweli akanuswa, akasema ya Rasulullah, huyu hajalewa, akili yake timamu. Baada ya hapo Bwana Mtume akaamrisha asimamishiwe hadi, akasimamishiwa alhad. Kwa hiyo yapo matukio mengi yanayothibitisha kwamba kuna watu kadhaa walishawahi kusimamishiwa hadi ya kupigwa mawe wakati wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na historia inatuonyesha hadi hii ya mzinifu ambaye tayari ilishawahi kuingia kwenye maisha ya ndoa ya kupigwa mawe, aya yake ilikuwepo ndani ya Qur'an na ilikuwa inasomeka, thumma nusikha lafdhuhu wa baqiya hukmuhu, lakini baadaye yale matamshi yalifutwa, ijapokuwa hukmu iliendelea kubaki. Na Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu siku moja akiwa anawahutubia watu, katika yale ambayo aliyasema, ayuha nnas, enyi watu, nachelea zitafika zama kuna watu watakuja kupinga hili swala la hadi ya mtu kupigwa mawe, lakini tambueni tumelifanya wakati wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, na aya pia ilikuwepo, na lau sikuchelea kwamba watu watasema Umar kaiongeza Qur'ani, ningeliandika ile aya, lakini madamu imeshafutwa, tambueni kwamba hukumu yake ipo. Na aya wanatuambia ahlul ilmi ilikuwa inasomeka hivi: Ash-shaykhu wash-shaykhatu idha zanaya farjumuhuma albatta nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Ash-shaykhu wash-shaykhatu idha zanaya, mtu mzima kwa mtu mzima, ndiyo hiyo athayibu bithayib, mtu mzima kwa mtu mzima wanapozini, farjumuhuma albatta, wakunguteni mawe haswa, nakalan min Allahi, ni adhabu hii itokayo kwa Allah, wallahu azizun hakim. Kwa hiyo aya ilikuwepo ikafutwa lafdhi yake, lakini hukumu yake bado inafanya kazi. Na haya yaliyotokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi ni ushahidi kwamba hili swala lipo, pamoja na kuwa baadhi ya makundi nafikiri kama vile Khawarij wameipinga hukumu hii, lakini dalili haziwaungi mkono. Taib, wasifatu qatlihi, anauliwaje huyu bwana? Anasimamishwa tu sehemu, anatupiwa mawe, anarushiwa mawe ambayo hayatakiwi kuwa madogo wala hayatakiwi kuwa makubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu yakiwa makubwa sana yatamuua haraka, yakiwa madogo sana yatamtesa mno, atachelewa kufa. Kwa hiyo anachukuliwa mawe ya wastani. Kwa hiyo anarushiwa mawe pale alipo mpaka anakufa, awe mwanamke ama awe mwanamme. Mtu anaweza akauliza, ala, mbona anauliwa kinyama hivi wakati mtume wenu Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi alishasema, idha qataltum fa ahsinu alqitla, mnapoua uweni vizuri. Huyu kweli anatakiwa uwawe, lakini kwa staili hii jamani, kwa mawe lingetolewa hata panga akakatwa shingo tu mara moja, ingepigwa hata risasi. Kuifanyia kazi hadithi hii, idha qataltum fa ahsinu alqitla, atakayehoji hivi tunamjibu hivi. Maana ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, uweni vizuri, Kuua vizuri ni kuua kwa namna tuliyoelekezwa na sheria, ndio kuua vizuri, sawa sawa. Na uuaji huu ndio uuaji ambao tumeelekezwa na sheria kwamba huyu anatakiwa auawe kwa namna 1, 2, 3, 4, 5. Lakini linaweza likaja swali jingine, huyu kweli kazini, lakini kiungo kilichotumika ni kimoja, mbona mwili mzima wapata mateso? Naam, inawezekana kiungo ni kimoja, lakini mwili mzima umeshirikiana kwenye ladha. Mwili mzima kuanzia utosi mpaka nini, unyayo, vyote vimeshirikiana hivi kwenye ladha. Na ndio maana ambaye anazini kabla ya kuingia kwenye zinaa kuna utangulizi huwa unapita, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, al-ainu tazni wa zinaha an-nadhar, jicho linazini na zinaa yake ni kutazama. Wal-ainu tazni wa zinaha sam, sikio linazini na zinaa yake ni kusikiliza. Mikono inazini na zinaa yake ni kukamata. Miguu inazini na zinaa yake ni kutembea kwenye zinaa. Lakini mwisho wa siku tupu ndio ambayo itasadikisha kwamba huyu ni mzinifu kweli ama sio mzinifu. Kwa hiyo ana haki kila kiungo kiteseke, kwa sababu kila kiungo kilistarehe wakati anafanya huu uzinifu. Suali, bima yathbutu zina, uzinifu unathibiti kwa namna gani? Kuna namna mbili peke yake. Namna ya kwanza, kupatikana mashahidi wanne wanaokubalika kutoa ushahidi, wakashuhudia kwamba fulani kazini kafanya zinaa. Tena ni ushahidi ambao kila mmoja aeleze kuwa ameona, sio wanakumbatiana wanafanya zinaa. Yani tupu ya mwanamme iko kwenye tupu ya mwanamke, wameona kabisa, tena wanne. Yani angalia hii dhambi jinsi ilivyowekewa, yani ugumu mpaka hiyo hadi ifanyike. Maana watu wanne kumshuhudia mtu anazini si mchezo. Inawezekana mkamuona kamshika mkono, sio kamkumbatia, akamfanyaje, lakini ile kwamba tumeona watu wanne, habari nzito kabisa. Ndio maana anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala, lam yathbutu zina bishahadati qat fi waqti rasulillah au fi ahdi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kihistoria haijawahi kutokea wakati wa mtume zinaa ikathibiti kwa ushahidi. Wote waliosimamishiwa hadi ilikuwa ni kwa kukiri. Hii kwa ushahidi kidogo ni ngumu, lakini tunaishi katika zama ambazo inawezekana hivi sasa. Yani zinaa siku hizi imekuwa kitu cha kawaida mno. Ukienda sehemu za forodhani huko kwenye fukwe za bahari, ukutane na watu ambao hawana heshima, hawana ustaarabu, mbele ya halaiki watu wanaendelea na shughuli zao. Lakini katika hali ya kawaida kuwekewa mashahidi wanne ilikuwa bado ni kizungumkuti, ambapo hawa mashahidi wanne wataulizwa mmoja mmoja, ulimuona wapi, siku gani, ilikuwaje? Sasa mpaka kuja kufikia huku kidogo ni shughuli. Kwa nini? Ili heshima za watu ziendelee kulindwa. Sababu inawezekana we mmoja umeona, lakini ukipeleka kesi mahakamani unakula bakora. Kwa nini? Kwa sababu umemsingizia mtu, hata kama ni mkweli. Madamu uko peke yako, baki nalo. Kikubwa ibana nasaha, nimekuona unafanya 1 2 3, hebu mche Allah. Lakini ukijitia kiherehere, unaenda kwa kadhi na uko peke yako, unakula njiti. Labda iwe ni mume kwa mkewe, mume kamfumania mke, yuko peke yake, ahili analipeleka mahakamani. Kitakachofanyika, yeye mmoja anasimama nafasi ya watu wanne. Kinafanyika kitu kinaitwa al-li'an. Lakini li'ani ni pale ambapo mke atakana, mume kapeleka kesi kwamba nimemfumania mke wangu. Mke vipi, kweli? Hasa kweli. Kama atasema kweli, manake hakuna kesi, atasimamishiwa hadi ambayo ni mawe mpaka kufariki. Lakini kama atakataa, ndo anaingia kwenye hatua ya li'an, kama ilivyotajwa katika Suratul Nur kwenye aya za awali awali, alafu ikaja simulizi ya kisa cha Bi Aisha radhiallahu anha na tuhuma alizotuhumiwa kwamba ametembea na Safwan ibn Mu'attal radhiallahu ta'ala anhum. Lakini katika hali ya kawaida Mashahidi wanne ndiyo njia ya kwanza ya kuthibitisha uzinifu, na hili ni muhali. Namna ya pili, an yuqirra zani bi annahu zana, mzinifu akiri mwenyewe kwamba amezini. Wal iqraru sayyidul adilla, na wanasema kukiri ndiyo bwana wa dalili, ndiyo bwana wa ushahidi. Mwenye kosa akikiri kosa hapahitajiki kwamba nani alikuona, labda itaangaliwa tu akili yake iko timamu, yuko sawa, kama alivyofanya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi kwenye kisa cha Ma'iz ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu ambacho tumekisimulia muda mfupi uliotangulia. Lakini tukiangalia kwenye historia, yani hawa waliokuja kwa Bwana Mtume kukiri, Bwana Mtume hajawahi kuwauliza mmezini na nani. Sawa sawa. Aliyekuja mwenyewe asema nimezini, hajaulizwa mwenzako alikuwa ni nani. Madamu yeye ndio kaja akajitolea muhanga, basi tunabaki pale pale, kwa sababu huyu mwingine lazima tutafute ushahidi. Anaweza kukataa, mimi sijazini naye. Huyu kakubali kwamba mimi nimezini. Mwenzako yuko wapi? Fulani. Wewe vipi? Ah, mimi hamna. Tutahitajia mashahidi wangapi tena? Wanne. Na huyu kaja peke yake, inawezekana akala bakora kwanza za kumsingizia mwenzake, alafu ndo hukumu yake kukubali kwamba kazini ikawa inajitegemea. Kwa hiyo ndio maana anapokuja mtu kujisalimisha kwamba nimefanya moja mbili tatu, basi Bwana Mtume anadili naye yeye tu. Athayibu azani, maswali mwisho wa darsa inshallah. Athayibu zani, mwanamama, baba, mtu mzima ambaye amefanya zinaa na ikathibiti kuwa amefanya zinaa, basi hukumu yake ni kama hii, kupigwa mawe mpaka kuuawa. Hapa damu yake inakuwa ni halali. Taban kuna matendo yanafanana na zinaa kama vile liwat, aadhana Allahu minhu. Liwat ni wanaume kuingiliana, mwanamme kwa mwanamme. Hii ni mbaya kuliko zinaa, lakini kuna mahusiano. Lakini kuna kingine Allah atulinde zaidi, na kinafanyika mpaka watu na watu walioko ndani ya ndoa, mtu kumwendea mkewe kinyume na maumbile, naudhu billah. Lakini ni swala ambalo lipo. Na tena kuna mmoja ananielezea, anaambia hii ndio habari ya mjini siku hizi, wanaume walishahama zamani, wanatumia njia mbadala. Haya ni machafu zaidi kuliko zinaa. Lakini tuje kwa wale ambao wamefanya amal qaumu Lut. Yani hiki kitendo ukikitaja mpaka inaonekana kama vile Nabiiullah Lut yani ni alikuwa mtu mbaya sana. Yeye hahusiki, ni watu wake, tena wale waliomkataa. Na tunaitambua adhabu yao jinsi walivyoadhibiwa na Allah Azza wa Jalla. Na walikuwa watu viburi, hawa watu visirani, mpaka mwisho mwisho sasa wa maisha yao, wakati adhabu imekaribia, Nabiiullah Lut alitembelewa na malaika ambao walianzia kwa Nabiiullah Ibrahim. Wakamwambia Nabiiullah Ibrahim, tumekuja kwa kazi mbili. Kwanza tumekuletea bishara kwamba utapata mtoto, lakini pili tunaenda kule kwa Lut, tunakwenda kuwashughulikia wale. Qala inna fiha Luta. Nabiiullah Ibrahim akamwambia malaika, jamani, lakini kule kuna Lutu, kule mtu mwema kabisa. Qalu nahnu a'lamu biman fiha lanunajiyannahu ahlahu illa imra'ata, tunajua waliopo kule Lut pamoja na wale waliomwamini, wale watabaki salama, lakini waliomkataa wote wataangamizwa. Sasa malaika wamefika kwa Nabiiullah Lut, wamekuja katika sura ambazo ukiwatazama unaona vijana, pamoja na kuwa malaika hawasifii kwa jinsia kwamba ni wa kike au wa kiume, lakini wamekuja katika maumbile ya binadamu, kwa hiyo ni vijana wa kiume. Mkewe Nabiiullah Lut alikuwa ni katika wahuni. Kwa hiyo alipoingia tu wageni, akaona hawa wanaume wamekuja, mali mpya hii. Akatoka kwenda kuwataarifu wahuni kwamba kuna mzigo mpya umeingia. Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut Kanata tahta abidaini min ibadina salihaini fakhanatahuma. Kwa hiyo anasema khiana ya mke wa Nabiiullah Lut ni hii ya kwenda kuwataarifu watu kwamba jamani kuna chakula, kumbe ni malaika. Kweli wale mabwana mabaradhuli wale wakataarifiwa wakaja. Nabiiullah Lut hajajua kwamba ni malaika, ana wasiwasi wanataka kuniumbua mpaka kwa wageni. Akamwambia alaysa minkum rajulun rashid, jamani hakuna mstaarabu hapa, hawa wageni hawa hawajui tabia za watu wa mji huu. Wakamwambia laqad alimta ma lana fi banatika min haqq wa innaka lata'lamu ma nurid. Aliwaambia inna haulai banati hunna atharu lakum fattaqullaha wala tukhzuni fi dhaifi. Jamani, wapo watoto wa kike wengi sana mnaweza kuoa, hebu mcheni Allah, msiniaibishe kwa hawa wageni. Wakamwambia laqad alimta ma lana fi banatika min haqq wa innaka lata'lamu ma nurid, unajua sisi hatuna mpango na watoto wa kike wala hatufikiri, unajua tunachokitaka ni hao wageni. Alafu akamwambia walam nanhaka anil alamin, hivi ukumbuki kwamba tulishawahi kukataza kupokea wageni wa kiume? Kwa hiyo umejitia kierere, umepokea, na sisi tumekuja tunataka haki yetu. Hatari, lakini ulikuwa muda wao ndio umefika tamati. Malaika akamwambia wala usiogope, hawa hakuna kitu ambacho wataweza kufanya. Kwa hiyo kitu alichokuwa wanakifanya kaumu Lut yani hakijawahi kutokea katika historia. Mpaka mmoja katika watawala wa Daulatul Amawiya anasema kama hili si kuelezwa ndani ya Qur'an, nisingeamini kwamba mwanamume anaweza kumtamani mwanamume mwenzake. Lakini yalitokea hayo, na walikuwa wanakaa kwenye vilabu vyao kwamba jamani, Lutu huyu sio mtu mzuri, anatuzuia starehe zetu, hebu tumtoe. Ndivyo walivyo watu waovu. Panapokuwa na mtu mwema anawanasihi, basi wanamuona yule mwema kuwa ndio muovu, kama alivyokuwa Firaun. Yani Firauna yeye alikuwa adui yake ni Nabiiullah Musa, na anawatangazia watu kwamba huyu Musa jamani amekuja kutuharibia, si mnaona tulivyokuwa tunaishi huko nyuma, mambo bardan wa salama kabisa, lakini kaja huyu ametuharibia kila kitu, mara tuabudu Mungu huyu, mara hivi, huyu kweli hafai. Waqala Firaunu dharuni aqtul Musa walyad'u rabbah inni akhafu an yubaddila dinakum au an yudhhira fil ardi alfasad. Eti leo Firauna amekuwa na hofu kwamba jamani atawabadilishia dini yenu au ataleta uharibifu. Kuna mharibifu zaidi ya Firauni? Hayupo. Ala kulli, turudi hapa katika kile ambacho tunakusudia. Yule ambaye atafanya tendo hili, pamoja na kuwa wanachuoni wamekhtalifiana, lakini alladhi alayhi dalil annahu yuqtalu alfa'il walmaf'ul bihi, aliyefanya na aliyefanyiwa wote wanatakiwa wauawe. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala, ajma'a as-sahaba ala qatli al-fa'il wal maf'ul bihi, masahaba wameafikiana kwamba mfanza na mfanziwa kwenye hili wote wanatakiwa wauawe, kwa hadithi inayosema man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi lutin faqtulu al-fa'ila wal maf'ula bihi, mtakayemkuta anafanya kitendo hiki muweni mfanyaji na muweni mfanyiwaji. Lakini masahaba wakakhtalifiana kwamba anauliwaje. Wapo waliosema watatumbukizwa kwenye moto hawa, wauliwe kwa kuchomwa kwa moto. Wengine wakasema hapana, watarushiwa mawe kama wanavyofanyiwa hawa wazinifu watu wazima. Wengine wakasema watapandishwa sehemu ya juu alafu wasukumizwe alafu warushiwe tena na mawe huko. Ashahid, hii inaonyesha kwamba kitendo hiki ni kitendo ambacho hata tabia ya wanyama, wachilia mbali binadamu, inakataa suala hili. Athayibu zani, kosa la kwanza ambalo linahalalisha damu ya Muislam ni mtu ambaye alishawahi kuingia kwenye ndoa alafu akafanya zinaa. Jamani, kuna watu wengi walitakiwa wawe washakufa, alaysa kadhalika? Nafikiri kuna watu wengi walitakiwa wawe washakufa. Allah atustiri na tutubie sana kwa Allah azza wa jalla. Lakini kuna watu wako ndani ya ndoa zao wana vimada tena vimeshakuwa rasmi. Kama lazima uwe na ziada, basi oa mke wa pili.
Yani mikiki mikiki ya mke wa kwanza nafuu zaidi kuliko shughuli utakayokwenda kuipata yaumul qiyama. Kwa hiyo bora uvumilie haya duniani ukapumzike yaumul qiyama. Na hakuna aibu kwamba fulani ana wake wawili, fulani ana wake watatu, kuliko kuambiwa bana fulani ana mke mmoja ana spare tairi sita huko nje anahudumia. Na haya ndiyo maisha ambayo jumhuri ya Waislamu wanaishi. Allah tustiri na atunusuru. Qala wan nafsu bin nafsi, jambo la pili ambalo linahalalisha damu ya Muislamu ni nafsi kwa nafsi. Na nafsi kwa nafsi maana yake ni Muislamu kumuua mwingine asiyekuwa na haki ya kuuawa. Ni Muislamu kumuua mwingine asiyekuwa na haki ya kuuawa. Hapa kinachotokea kinaitwa alqisas, ni kisasi. Kama ambavyo ameua na yeye ambaye anatakiwa vile vile auawe. An-nafsu bin-nafsi, nafsi kwa nafsi. Kaitoa nafsi ya mtu na yeye nafsi yake vile vile itatolewa. Kamuua mtu na yeye vile vile anatakiwa auawe. Lakini hapa kuna maelezo kidogo ya kina tulishawahi kuyaeleza kwenye tafsiri ya kauli ya Allah Azza wa Jalla, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla, kwenye DARSA ya tafsiri. Lakini si vibaya tukarudia walau kwa mukhtasar. Taban, kuua ni katika madhambi makubwa ambayo ameyakemea Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi pale aliposema ijtanibu as-sab'a al-mubiqat. Qila wama hunna ya Rasul Allah. Katika hayo saba akasema qatlu nafs allati harrama Allahu illa bilhaq, ni pamoja na kuiua nafsi ambayo Allah ameharamisha nafsi hiyo kuuliwa. Uuaji wanasema wanachuoni huko aina tatu. Aina ya kwanza wanaita alqatlu al-amdu, ni kuua kwa maksudi. Kuua kwa maksudi maana yake ni kutumia silaha ambayo kawaida silaha hii inaweza kusababisha kifo. Leo ukaitumia hiyo silaha kumpiga mwingine. Huwezi ukatoa dharura kwamba sijakusudia kumuua. Umetoa kabisa bastola ukamlenga mtu ukamuua, alafu unasema sijakusudia. Ulikusudia nini? Au umetoa kabisa panga ukawa unamjeruhi mtu amekufa, unasema sijakusudia kumuua. Ulikusudia nini? Na hii ni silaha ya ncha kali na watu wanaitumia kwenye mauaji. Kwa hiyo uuaji wa maksudi ni pale mtu atakapotumia kitu ambacho kawaida kikitumika kinaweza kusababisha kifo, tena akakitumia kwa malengo ya kumpiga mtu au kwa malengo ya kumjeruhi mtu. Huyu atakapoua kwa namna hii, huku kunaitwa kuua kwa kukusudia. Nini hukumu yake kisheria? Taban hii ni dhambi kubwa, lakini hili likishatokea nini kinafuata baada ya hapo? Ni moja kati ya mambo mawili, lakini jambo kubwa ni qisas, kisasi. Kwa maana gani? Na huyu aliyeua na yeye atauliwa kwa namna ambayo ameua. Na njia ya pili ni wale wastahiki wa damu, warithi wa huyu aliyeuliwa, waamue kumsamehe barabara. Na wanapomsamehe ni moja kati ya mawili, wamsamehe kabisa, wamsamehe bure, au wamsamehe kisasi, lakini wadai fidia. Na fidia yenyewe ni nzito kidogo. So fidia ya kumuua mtu maksudi ni ngamia 100. Ngamia 100, tena wenye umri tofauti tofauti. Waliomaliza mwaka mmoja 25, waliomaliza miaka miwili 25, waliomaliza miaka mitatu 25, waliomaliza miaka minne wameingia kwenye mwaka wa tano 25. Ngamia 100 ya ustaz. Katika hali ya kawaida unaweza ukatamani hata watu wamalize na wewe kwa njia ya kisasi tu, na hao wanatakiwa uwalipe mwenyewe. Hii ni kuonyesha jinsi gani damu ambayo haijaruhusiwa kumwagwa inatakiwa iheshimiwe.
Lakini hapa tunazungumza an-nafsu bin-nafs, tunazungumzia asli ya kisasi kabla ya kufikia hizo hatua nyingine. Kwa maana huyu muuaji vigezo na masharti vikikamilika, na yeye anatakiwa auawe, labda warithi wamsamehe. Lakini aina ya pili ya uuaji unaitwa alqatlu shibhu al-amd au khata'u al-amdi, ni kuua kwa kuto kukusudia. Kwa maana gani? Umempiga mtu kwa kitu ambacho kawaida mtu akipigwa na hicho kitu si kawaida kufariki. Umemtia kibao, umempiga kofi, umemchapa bakora, akafariki. Na vitu hivi kawaida si sababu ya mtu kuuawa, lakini ndio hivyo, ashakufa. Hili nalo pia ni kosa. Hapa hamna kisasi kwa sababu hujakusudia, lakini fidia inakuhusu pamoja na kafara. Fidia utasaidiwa na ndugu zako, ndo wale ngamia 100. Na kafara inakuhusu wewe mwenyewe, ambapo ni moja kati ya vitu viwili: kumwacha huru mtumwa au kufunga siku 60, miezi miwili mfululizo. Aina ya tatu ya uuaji wanaita alqatlu alkhata, ni kuua kimakosa. Na wanasema hii iko aina mbili. Aina ya kwanza, labda huko porini huko umemlenga mnyama, umeshafyatua risasi akakatiza mtu, ile risasi ikamwingia yule mtu. Wewe hujamkusudia mtu, lakini kajipitisha pale, wewe pia ni muuaji, ijapokuwa umeua kimakosa. Au aina ya pili, mko katika vita katika miji ya kikafiri, ukamuua mtu ukidhani kwamba ni kafiri, kumbe ni Muislamu. Hii ina kafara tu, haina fidia, kumwacha huru mtumwa au hii aina ya pili. Hizi ni aina tatu za uuaji. Lakini tubaki kwenye hii aina ya kwanza ambayo ni kuua kwa makusudi, na ndiko ambako kumekusudiwa hapa kisheria. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla alhurru bilhurri wal'abdu bil'abdi waluntha biluntha, mtu huru kwa mtu huru, mtumwa kwa mtumwa, kijakazi kwa kijakazi. Ijapokuwa wanachuoni wameweka masharti kwamba ni mtu gani ukimuua basi unatakiwa usimamishiwe hadi na kwa masharti gani na ni kwa muda gani, lakini nafikiri muda haututoshi kuweza kuyaelezea yote hayo. Lakini katika faida kubwa tunayopata hapa, anna ghaira almuslim yahillu damuhu, asiyekuwa muislamu damu yake haina heshima kama damu ya huyu ambaye ni muislamu, ijapokuwa haina maana kwamba kuna uhuru wa kuuliwa kila wakati, la, lakini heshima yake haifikii heshima ya damu ya muislamu. Kuna watu wa aina tatu, pamoja na kuwa si waislamu, lakini damu zao zinaheshimiwa kama inavyoheshimiwa damu ya muislamu. Wa kwanza almuahad. Almuahad ni yule aliyepewa ahadi ya kulindwa na Waislamu, huyu haguswi. Na sasa hivi tunavyozungumzia Waislamu, labda tunaizungumzia serikali. Kuna ahadi kati yake na serikali ya kupewa amani, mkataba wa aina yoyote. Huyu hata kama ni kafiri, lakini yuko kwenye huo mkataba, hatakiwi kuguswa kwa shari, ikiwemo kumwagwa damu yake pia ni haramu. Yani na Bwana Mtume alikuwa anaingia mikataba mingi na Makuraish, kama vile mkataba alioingia nao kwenye Sulhul Hudaybiyah. Ilikuwa ni marufuku kafiri akija huku kuuliwa, bali anatakiwa arudishwe kwa Makuraish. Lakini Muislamu akienda kule kwa Makuraishi arudishwe kwa Waislamu wenzake. Ulikuwa mkataba mgumu kidogo, lakini kama ulikaa kipindi kirefu, mwaka mmoja au miaka miwili. Mkataba uliandikwa mwaka wa 6, mwaka wa 8 Makka inafunguliwa. Yani ilishindikana kabisa wao kutekeleza ule mkataba. Kwa hiyo anaitwa almuahad, aliyepewa ahadi ya amani. Wa pili ni almustaman. Almustaman ni mfano wa mtu ambaye ametoka huko kwenye miji ya kikafiri akaingia kwenye mji wa Waislamu kwa shughuli zake za muda mfupi, kama vile biashara au matembezi au mfano wake. Huyu naye anatakiwa aachwe salama. Yani mfano mzuri labda tutaje nchi ya Saudia. Kafiri ametoka alikotoka, amekwenda Saudia, amepewa visa. Ukipewa visa ndio mfano wa kupewa hiyo amani.
Kwa hiyo huyu hata kama ni kafiri yuko katika nchi ya Kiislamu, anatembea kwenye maeneo ambayo ameruhusiwa, hatakiwi kuguswa kwa shari, sababu serikali imemruhusu kuingia katika hiyo nchi, na serikali ndiyo msimamizi wa raia wote. Kwa hiyo katika makosa yanayofanyika hususan hizi nchi za Kiislamu ni yule asiyekuwa Muislamu kuwa ndani ya hiyo nchi, wale watu wenye hamasa wakaona huyu kashaingia kwenye 18 ni halali yetu, huyu mtu kama ana visa maana yake ana ulinzi. Ndiyo maana ya visa. Ukipewa visa maana yake umepewa uhalali wa kuingia katika hiyo sehemu, ndivyo ama sivyo? Kwa hiyo wale ambao wamempa visa walijua kwamba huyu si Muislamu, lakini kumpa visa maana yake ni kama sehemu ya kumpa amani. Mtu wa aina ya tatu ni yule ambaye anaitwa adhimmiyu. Adhimmi ni yule ambaye anaishi katika miji ambayo wanaishi Waislamu, lakini Waislamu wamechukua dhima ya kumlinda kwa kiasi fulani anacholipa serikalini kwa kila mwezi au kwa kila mwaka, kwa mujibu wa vile ambavyo anapangiwa, analipa jizya. Na hawa mara nyingi unakuta wana mavazi maalum kuonyesha kwamba huyu ni katika wale, na wanalipa kodi, ile kodi ya kichwa. Na baadhi ya wale wasiokuwa Waislamu walishawahi kulifanya hili, hata yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Kwa hiyo ataendelea kuishi katika ile miji ya Waislamu kuzingatia masharti waliopewa, lakini hawataguswa. Wataendelea kulipa hizi kodi za kila mwezi, kila mwaka au mfano wake. Wanafsu binafsi, na nafsi kwa nafsi, kwa maana atakayeua na hakuwa na uhalali wa kuua, naye damu yake itakuwa ni halali kumwagwa. Wakatabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafs, tumewafaridhishia Mayahudi ndani ya Taurati, na hukumu hii ipo kwetu pia, kwamba nafsi kwa nafsi, atakayeua naye anatakiwa auawe. Na katika sifa za almu'minun, la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, hawaiui nafsi ambayo Allah ameharamisha nafsi hiyo kuuliwa, isipokuwa patakapokuwa na haki ya kuuliwa. Jambo la tatu, twende haraka haraka kwa mujibu wa muda. Qala watariku lidinihi almufariqu liljamaa. Na kitu cha tatu ambacho mtu akikifanya damu yake inakuwa ni halali, atariku lidinihi ni yule ambaye ameiacha dini yake, bimaana almurtadda anil islam, amertadi, ameuacha Uislamu, ametoka katika Uislamu. Anayetoka katika Uislamu mbele yake kuna khiari mbili, ima arudi katika dini, akigoma anauliwa, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, man baddala dinahu faqtuluhu, yoyote ambaye atabadilisha dini yake basi muweni. Kuingia katika Uislamu bure, lakini ukishaingia Uislamu si dini ya kuchezewa kwamba umeingia leo kesho umetoka. Hapana. Ndio maana hulazimishwi kuingia, la ikraha fi din. Ujue kwanza Uislamu, ujifunze kwanza Uislamu. Ukishaingia ukapata ladha, umeiona neema, alafu unaiacha kizembe, wewe huna uhalali wa kuishi katika hii dunia. Watariku lidinihi, watatu ambaye anatakiwa auawe ni yule ambaye ameiacha dini yake. Qala almufariqu liljamaa. Almufariqu liljamaa ni kama tafsiri ya atariku lidinihi, aliyefarikiana, aliyetengana na jamaa. Na jamaa inayokusudiwa hapa ni jamaatul muslimin. Kule atakayeacha dini akatengana na Waislamu kwa kuacha kwake dini, huyu damu yake ni halali kumwagwa kama atakataa kutubia. Haya ni mambo matatu yaliyokuja kwenye hii hadithi. Ikiwa Muislamu atayafanya, basi damu yake itakuwa ni halali, na wanachuoni wameafikiana juu ya haya mambo matatu. Kuna mambo mengine ambayo wameyataja wanachuoni kama vile Ibn Rajab al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Jami'ul Ulum wal Hikam, wakati anasherehesha hadithi hii ametaja takriban mambo 10 tofauti na haya yaliyotajwa kwenye hii hadithi, lakini baadhi ya hayo mambo hadithi yake ni dhaifu, mengine yamefutwa hukumu yake, kama vile kumuua mlevi atakapolewa kwa mara ya tano nafikiri au mara ya nne. Kwa mara ya kwanza achezee bakora, ya pili bakora, ya tatu bakora, ya nne bakora, ya tano huyu auawe. Wanasema hili limefutwa. Lakini vile vile katika yale ambayo hadithi zake zinayumba yumba, Atakayemuua baba yake naye auawe. Hadithi hii haijakaa sawa, na kuna mengine ambayo hadithi zake zimethibiti kama vile kumuua huyu ambaye atafanya kitendo cha qaumu Lut, si katika watatu waliotajwa kwenye hadithi hii, kwa sababu kilichotajwa hapa ni zinaa, sio amal qaumu Lut. Lakini wanachuoni wanasema hayo mengine ambayo hadithi zake zimethibiti, basi yanaingia kwenye haya matatu, kwani haya matatu ndiyo misingi. Miongoni mwa hayo, panapochaguliwa kiongozi akaja kiongozi mwingine ambaye anadai kuwa na yeye kiongozi, huyu wa pili aliyekuja anatakiwa uwawe. Kwa nini? Kwa sababu anaingia kwenye hili la tatu, anataka kuwafarikisha Waislamu katika umoja wao. Kwenye jambo la tatu, atariku lidini almufariqu liljamaa, kinachoingia haraka haraka kwamba kinamfanya mtu aiache dini yake ni kurtadi. Lakini sio kurtadi tu kwa maana ametangaza kuuacha Uislamu, lakini pia anapofanya yale mambo ambayo yanaitwa kuwa ni nawaqidul Islam, kama vile kumtukana Mtume au kuwatukana masahaba, anatakiwa atubie. Akigoma kutubia, basi huyu naye anahesabika kuwa ametoka katika dini, kama Allah anavyotueleza habari za wale watu waliowatusi masahaba wakiwa wanatoka katika vita vya Tabuk. Hatujawahi kuona watu mfano wa hawa, matumbo makubwa, wanakula mno, wanadanganya sana, alafu ni waoga katika vita. Wanawasena masahaba wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allah akateremsha aya ndani ya Qur'an, qul billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Kwa hiyo yale ambayo yanaitwa nawaqidul Islam, mambo yanayotengua Uislamu, Muislamu akifanya moja kati ya hayo, basi na yeye anahesabika kwamba amertadi, ameiacha dini yake, na huyu hukumu yake ni kuuawa. Jambo ambalo tunamalizia nalo, kumuua mtu ni haddun shar'i, ni hukumu ya kisheria, na hili halipo kwenye mkono wa kila mmoja. Wa hadhi masala muhimma jiddan. Huyu ambaye labda ameiacha dini yake kweli anatakiwa auawe, aliyeua anatakiwa auawe, aliyezini baada ya kuwa alishawahi kuonja maisha ya ndoa anatakiwa pia auawe. Lakini hawa wote wanauawa kupitia kiongozi wa Waislamu ama atakayemtuma akamwakilishe. Si kila mmoja analisimamia hili. Kwenye kusimamia hududullah si jambo binafsi, ni jambo la kisheria. Kwa hiyo qadhi, sultan wa kisheria ndiye ambaye atayasimamia haya yote. Wakati wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alitufundisha kwamba alikuwa anayasimamia yeye mwenyewe ama wale ambao amewaagiza wasimamie. Kipindi fulani kuna hadithi tulishawahi kuitaja hapa kwamba kuna bwana mke wake alizini na mfanyakazi wa ndani, katembea na mke wa bosi wake. Ile habari wakaihukumu huko walivyoihukumu, lakini hukumu ikatoka kwamba huyu mfanyakazi huyu anatakiwa atoe fidia mbuzi 100 sawa sawa, ili kesi iishe. Ikamalizwa kimila. Na inawezekana haya baadhi ya Waislamu wanayafanya kwamba huyu katembea na binti yangu, basi tutaongea, atatoa ng'ombe 6, atatoa 600,000, atatoa kiasi fulani, basi kesi inakuwa imeisha kwa namna hiyo. Kama hakuna namna ya kusimamishiwa hadi, acha haya mambo ya kimila, ibaki kila mtu atabeba mzigo wake mbele ya Allah azza wa jalla. Kuleta mambo ya kimila ni kutengua hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu wakahukumiana huko, lakini huyu bwana mwenye mke baadaye akasikia watu wanazungumza tofauti kwamba hapana, ilikoseka, ilitakiwa iwe hivi na hivi. Akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, akamsimulia hilo tukio. Bwana Mtume akasema hapana, mwenye mbuzi arudishiwe mbuzi wake. Huyu kijana huyu anatakiwa achezee kijana, kwa sababu alikuwa hajaoa. Kijana utakula bakora 100 sawa sawa, kwa sababu aliyekuja ni baba yake kijana na mume wa yule mke, lakini mke alibaki huko nyumbani. Kwa hiyo Bwana Mtume akasema mwenye mbuzi arudishiwe mbuzi wake, huyu kijana atakula bakora 100. Alafu akamuita sahaba mmoja akamwambia, Unais, nenda kwa mke wa huyu bwana kamuulize, kama atakiri basi msimamishie hadi ambayo ni kumpiga mawe. Kwa hiyo hapa Bwana Mtume akatuma mwakilishi ambaye alikwenda kulisimamia hili zoezi kwa niaba yake.
Kwa hiyo sio zoezi la mtu mmoja mmoja, ima alisimamie kiongozi wa Waislamu kwa maana qadhi au sultan ambaye ana mamlaka hayo, au alisimamie yule ambaye anakaimu nafasi hiyo kwa niaba ya kiongozi. Fil hadithi fawaid, katika hadithi hii kuna faida nyingi, lakini kubwa katika hizo faida ni kuonyesha heshima ya damu ya Muislam na kwamba si damu ambayo inamwagwa reja reja pasi na sababu za msingi. Na hata pale Muislamu anapofanya kitu ambacho kinahalalisha damu yake kumwagwa, si kila mmoja ni mwagaji wa hiyo damu, muhusika ima kiongozi ama yule ambaye anamwakilisha kiongozi. Lakini vile vile katika faida, Bwana Mtume anatutahadharisha na haya madhambi, na yote ni katika madhambi makubwa kama vile zinaa, uuaji pamoja na kurtadi. Haya yote ni katika madhambi makubwa ambayo ametahadharisha Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na faida hii tunaipata ikiwa damu ya Muislamu ni damu nzito, basi hakuna ambacho kinaweza kuihalalisha damu yake isipokuwa kitu kizito. Lakini faida ya tatu ambayo tunahitimishia ni athari ya maasiya, na katika athari yake ni kupoteza heshima ya mtu. Katika athari ya maasiya ni kupoteza heshima ya mtu kwa namna hii ambayo tumeelezewa kwenye hadithi, kwa sababu inawezekana mtu akaonekana mheshimiwa, kumbe mzinifu bana. Mwisho wa siku tunamuona uwanjani anarushiwa mawe kwamba hata fulani naye alikuwemo. Kwa hiyo ile haiba na heshima aliyokuwa nayo yote inasambaratika. Chanzo nini? Ni maasi. Lakini namna nyingine ya kumdharaulisha mtu, yani unapofanya maasi hata kama watu hawakuoni, haiba yako kwenye macho ya watu inaporomoka. Saddiq dhalika au kadhib, niamini ama usiniamini. Yani maasiya wanasema yanateremsha maji ya uso. Heshima ya mtu inapotea kabisa kupitia maasi anayoyafanya, na ile haiba yake kwenye macho ya watu pia inapotea. Na hii ni athari kubwa katika athari za maasi. Kwa nini? Sababu unapokuwa na taa unajikurubisha kwa Allah, Allah anakupa izza. Unapofanya maasi unajiweka mbali na Allah, unakuwa karibu na sheitan, Allah anakupa udhalili. Yani angalia masahaba wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, hawakumiliki dunia ya kutisha wakati wao, lakini dunia ilikuwa inawaogopa mpaka Allah akasema ndani ya Qur'an, la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah. Kwa nini Waislamu walikuwa wanatisha katika vifua vya wale wasiokuwa Waislamu? Ni kwa ile taa yao, kwa ule uchamungu wao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kipindi fulani paliwahi kutokea vita fulani, Waislamu wakipambana na jeshi la Waroma. Idadi ya makafiri ilikuwa kubwa, idadi ya Waislamu ilikuwa ndogo. Lakini makafiri wakaghilibiwa, kiongozi wao akakasirika, akasimama mbele ya lile jeshi lililosalia akawauliza, jamani, mnakwama wapi? Mbona silaha nzuri tunazo, idadi yetu ni kubwa, tumeshindwa na hawa watu ambao ni wachache. Mzee mmoja mstaarabu akainua mkono akamwambia, ewe kiongozi, kweli hawa ni wachache, lakini ni watu ambao wanasimama usiku na wanafunga mchana. Sadaqa wallahi wa huwa kadhub. Huyu mzee kweli amesema kweli. Ya man raa Umaran taksuhu burdatuhu wazaitu udmun lahu walkukhu ma'wahu tahtazu kisra ala kursiyihi faraqan min ba'sihi wa muluku rumi takhsha. Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu alikuwa anaogopewa mashariki na magharibi, na alikuwa wa kawaida tu ukimtazama mavazi yake ya kawaida, mara nyingine amevaa nguo zina viraka, nyumba yake ya kawaida, lakini alikuwa akitajwa kwa wafalme wa Fursi na Rum, nyoyo zao zinatingishika kwa uoga. Kwa nini? Kwa ule uchamungu aliokuwa nao Umar ibn al-Khattab. Ndio maana anasema nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam. Na maana ya izza ni pamoja na heshima ambayo Allah anakupa katika jamii. Na wallahi lau Waislamu watashikamana na Uislamu wao kwa kumcha Allah na kujiepusha na maasi, Allah atawapa haiba na nguvu ya ajabu. Yaani hivi tulivyo ndarandara kama wanavyosema, lakini bado twatisha. Maki kikubwa kinachoitisha dunia ni nini zaidi ya Uislamu? Uislamu ndio habari ya dunia.
Yani na habari hazinogi kama hazijamzungumzia Muislamu vibaya. Pamoja na huu udhaifu wetu, utaabani wetu, lakini bado Waislamu wanatisha katika nyoyo za wale ambao si Waislamu. Sasa ili tubaki katika nafasi yetu, turudi kwa Allah Azza wa Jalla, kwa sababu madhambi yanamdhalilisha mja na uchamungu unampa mja heshima na utukufu. Walillahi alizzatu walirasulihi walilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Ibn Mas'ud Abu Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud radhi za Allah zimfikia, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah, la yahillu damu mri'in muslimin, si halali kumwagwa damu ya Muislamu, mke au mume, wa kike au wa kiume, illa bi ihda thalathin, isipokuwa atakapofanya moja kati ya mambo matatu. La kwanza, thayibu zani, mkongwe atakayezini, mtu ambaye alishawahi kuingia kwenye ndoa alafu akazini, ayo mwanamke au mwanamme, anauliwa kwa kupigwa mawe. Wa nafsu bin nafsi, na aliyetoa nafsi ya mwingine naye nafsi yake pia itatolewa, atakayeua naye atauawa. Watariku lidinihi, na watatu ni yule ambaye ameacha dini yake, almufariqu lijamaa, akafarikiana na jamaa, akafarikiana na Waislamu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi anayepokea al-Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim katika sahihi zao, Allah awarahamu. Leo itakuwa tumefikia tamati ya majlisi hii ya hadithi ya 14. Tukutane majlisi ijayo insha Allah taala na hadithi inayofuata. Hadha wallahu taala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wa jazakumullahu khaira.